Na nimefurahi sana. Tena niseme karibuni hapo Wamunyoro kwa mazungumzo ya kitaifa ya kupanga taifa letu. Na nilisema Wakipsigis hawezi wachwa nyuma. Lazima pia tuwasikize, ndio nikitoa mwelekeo vile hii Kenya itaenda, maoni yenu ikuwe pale ndani. Na mimi pia nimesikia mnataka mabadiliko. Kwa hivyo nataka niseme asante sana. Kabla sijasema mawili matatu yale mmetaja, nirudi nyuma kidogo vile nilisema tukianza. Mimi ni mtu wa shukrani. Na mimi naitwa Second Deputy President wa Jamhuri ya Kenya kwa sababu ya kura yenu. Kura ilituingiza kwa serikali ni ya Mlima Kenya na ya Bonde la Ufa. Na hiyo ndio ukweli. Kasongo saa ingine anajifanya amesahau. But that is the truth. Yeye na mimi tulikataliwa Pwani, tukakataliwa kaskazini mashariki, tukakataliwa magharibi, tukakataliwa Nyanza, tukakataliwa Nairobi, tukakataliwa Eastern. Pahali tulikubalika ni hii mlima na Bonde la Ufa. Na hiyo kura ikiunganishwa ikatosha. Tulipoingia kwa serikali, mimi na huyu Ruto tulifanya mkataba na tukakubaliana ya kwamba tumechaguliwa na watu ya mlima na watu ya Bonde la Ufa, lakini sisi ni viongozi wa Kenya, lazima tulete Wakenya wote pamoja na Wakenya wote wafanyiwe kazi kwa sababu wanalipa kodi. Na mimi na rais tukagawanya kazi, tukakubaliana tulete Wakenya wote pamoja, lakini mimi nikamuomba tukiendelea kuleta Kenya pamoja, nipatie jukumu ya kuchunga ile watu walitusaidia, watu ya Bonde la Ufa na watu ya mlima. Na tukakubaliana, na nikamwambia mimi, wewe endesha nikikusaidia, lakini juu ya kusaidia wewe kuongoza Kenya, wacha nishughulikie hii watu walishughulikia sisi. Na hivyo mimi nikaanza kushughulikia watu ya mlima na watu ya Bonde la Ufa pamoja na Wakenya wengine. Na mimi ndio nilifanya Economic Forum ya Bomet, ya Kericho, ya Eldoret, ya Iten, ya pale Baringo. Mimi kwa niaba ya William Ruto nilikuja nikaelewana na watu ya Bonde la Ufa yale mambo tutatimiza tukipata serikali. Na kwa hivyo mimi nikaanza kumkumbusha kuna yale maneno tuliagana pale Kericho na Bomet, mambo ya majani chai. Mimi nikakuja pale Kericho nikafanya tea conference kwanza kuangalia mambo ya chai. Nikamkumbusha mambo mingi tulikubaliana, mambo ya title deeds katika kila pahali, mambo ya Mau nikamkumbusha vile tuliahidi, mambo ya caveat ya huko Njoro na huko Kuresoi vile tuliagana na watu wetu. Nikamwambia hiyo maneno ni mzuri tufuatilie, kwa sababu watu wanachagua serikali wasaidie. Na nikamwambia yeye, hawa watu ya Bonde la Ufa waliamini sisi, wakatupatia kura kwa sababu walikuwa na matumaini ya kwamba tukipata kura kuna yale tutatekeleza. Watu ya mlima walitupatia kura, kuna maneno yao. Hata tukiendelea kusaidia wengine, pia tukaangalia hawa watu walitusaidia. Tukaendelea vizuri mpaka alianza kuongea na watu ya ODM. Mimi nikaambiwa huyu kiongozi ameanza kukutana na Raila usiku. Sikuamini, nikauliza yeye akaruka. Mimi? Bana, hakuna kitu kama hiyo. Askari wananiambia hii mtu yako iko mkutano nafanya na huyu mzee. Nikaanza kumuuliza, anaruka. Ananidanganya, hakuna. Ninaona ameanza kuondokea sisi pole pole. Bomet haendi, anaenda kanisa. Kericho haendi. Mlima hakuji. Nikiuliza yeye nakuwa mkali. Tukaendelea, tukaendelea, tukaendelea. Nikashika yeye red handed akiwa na mzee. Hakuwa anajua nitakuja usiku.
Sasa unajua pale sifungiwe. Nikapigiwa simu nikaambiwa ile mzee ameingia. Nikakuja pop, nikafungua mlango nikakuta wanaongea. Nikamwambia wewe si uliniambia muongee, na nikatoka nikaenda. Mambo yetu na yeye ilianza kuharibika alipoanza kutafuta hii watu ya ODM. Ile alikuwa anakashifu Uhuru. Akasema yeye na Uhuru walianza kukosana Uhuru aliposhikana na nani? Siri alikuwa anasema. Akasema Raila ni mganga, ameroga Uhuru, tangu Uhuru ashikane na Raila amekuwa mtu mwingine. Mimi nikauliza yeye, si wewe ulisema Uhuru aliposhikana na huyu shida ilipatikana, mbona mumeshikana? Akasema bana, wacha tuunde Kenya nini. Nikamwambia ni sawa, lakini usisahau wale walikusaidia. Ndio nilikuja Kericho, saa ile nilianza kuona watu wangu wa Rift Valley wamewachwa nje. Niliongea nikiwa Kericho. Nikasema hii serikali tulikuwa na makubaliano na kila jamii ili invest kwa hii serikali. Kwa hivyo lazima watu wapate haki yao. Nikasema hao watu ya Kericho na watu ya Bomet wako na shares kwa hii serikali, wali invest, lazima pia wavune, kwa sababu ukipanda lazima ufanye nini? Nikaenda Kapsabet nikasema the same. Sasa waliposhikana na Raila na ODM akanigeuka. Oh, hiyo mazungumzo is primitive, is retrogressive. What kind of talk is that? Na tulikuwa tumekubaliana na yeye ya kwamba mimi nimsaidie kuongoza Kenya, at the same time nichunge ile watu walitusaidia. Sina kuwaga namna hiyo, hata kwa boma sina kuwaga namna hiyo. So kuanza kushikana na watu ya ODM akaanza kunigeuka, akaendelea, akaanza akienda kwa Wajaluo ananitusi. Sasa nikauliza huyu mtu alikuwa anasema Uhuru alirogwa, kwani hata yeye amerogwa? Hii ni mambo gani ameanza kuongea? Akitaka kufurahisha wale watu ya Nyanza anatukana mimi. Nikamwambia okay sawa, tukaendelea tukaendelea. Mambo yote ya Rift Valley ikakwama. Mabarabara hakuna kitu tunaendelea. Stima hakuna, maji hakuna, mashule hakuna, kutembelea hao hakuna. Nikamuuliza rais, hii watu ya Rift Valley for 9 years waliunga wewe mkono, wakijua siku moja ukiwa rais utawasaidia. Siku ulikosana na Uhuru Kenyatta for 5 years ukahangaika, walikuvumilia. Ukakuja kwetu Mlimani 5 years hukuenda Rift Valley, na wakakuwa watu wavumilivu zaidi, wakasema okay, vile mtoto wetu amepata shida, wacha tumvumilie apate kazi ya urais akuja tusaidie. Sasa nikamuuliza hii watu na walikuvumilia miaka 5 ukitafuta uongozi na umepata, si tuangalie tafadhali.